Yes, mambo vipi mpenzi mtazamaji? Karibu tena kwa mara nyingine katika chaneli yetu. Nikukumbushe kwa wewe ambaye bado huja subscribe, subscribe kwa kubonyeza alama nyekundu hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele, like, share na ucomment. Asante. Na utakuwa kwanza kupata notifications za matukio yote ambayo tunaposti katika chaneli yetu. Lakini pia vile vile, kama ambavyo ni ada na sheria kuhakikisha na kuletea zile habari zote na matukio yote ambayo yana trend kila siku. Basi siku ya leo mpenzi mtazamaji, nimeweza kukuletea habari ambayo ni moto na pambe kabisa, na habari hiyo inamhusu bidada Irene Uwoya na TESSY. Sasa kwanza kabisa mpenzi mtazamaji, nikukumbushe na kwa wewe ambaye hufahamu, basi ndo nakufahamisha kwamba Irene Uwoya na TESSY wana bifu, na bifu lao lilianza pale ambapo TESSY alipomchukulia Irene Uwoya bwana wake, danga lake ambalo ndo lilikuwa linamweka hapa mjini. Na baada ya kumchukulia tukamwona Irene Uwoya amefulia, na hata akaunti yake ya mwanzo ya Instagram imechukuliwa, na hii ni baada ya kushindwa kulipa madeni katika sehemu alizokuwa amekopa na kutegemea atalipiwa na danga lake. Alafu TESSY akamchukua, hivyo waliokuwa wanamdai ikabidi wachukue akaunti yake ya Instagram na kuizuilia, na ndio mpaka ikapelekea Irene Uwoya akafungua akaunti nyingine ya Instagram na kujiita Irene Uwoya Backup. Maana ameshindwa kulipa madeni, kwa hiyo hakuwa na jinsi. Sasa tukiachana hayo mpenzi mtazamaji, TESSY naye limemkuta pigo kupitia danga hilo ambalo amempokonya Irene Uwoya. Tena hilo pigo sio dogo. Sasa unajua imekuwaje? Kaa nami mwanzo mpaka mwisho. Pia nikukumbushe, kama bado huja subscribe, subscribe kisha tuendelee. Sasa kupitia Insta story ya TESSY aliweza kwenda kuandika life kama ambavyo unaona katika screen yako, kisha akaandika tena alhamdulillah, tena ile inayoashiria ya kinyonge kabisa kutokana na emoji ambazo ameziweka. Lakini hakuishia hapo, aliposti na video za saluni yake ambayo hivi juzi aliweza kuifungua na kuitambulisha. Sasa hapo unajua ni nini ambacho alikuwa anamaanisha? Ngoja nikufahamishe. Bidada TESSY alipompokonya Irene Uwoya danga lake ambalo lilikuwa linafahamika lina mijipesa sana, akawa anajitapa hapa mjini, maana danga hilo inavyosemekana limheshimiwa na lilikuwa linamhudumia mno, akikohoa tu danga hilo. Sasa inavyosemekana mwisho wa siku ikabidi afunguliwe saluni na danga hilo, na saluni hiyo aliifungua kwa mbwembwe sana. Kumbe sasa mke wa danga alikuwa anawazumu tu, maana mke alisota sana na mume wake kupata hayo maisha walionayo. Na baada ya hapo mke ndo akaamua atume watu wakavunjevunje hiyo saluni. Kwa hiyo mpaka sasa ninavyokuambia mpenzi mtazamaji, hakuna cha TESSY Chocolate Saloon wala cha Vanilla Saloon. Upo. Yaani ndo ile mkikwapua vya watu mjue kula na vipofu, au sio? Sasa twende tukamtazame Irene Uwoya aliyoyafanya baada ya TESSY kupata pigo hilo. Maana ye kwake ni furaha kwa sababu hilo danga ndo alimpokonya Irene Uwoya. Sasa kama ambavyo unaona picha kwenye screen yako mpenzi mtazamaji, ndo hivyo ambavyo Irene Uwoya ameweza kufanya baada ya sekeseke la TESSY kuvunjiwa saloon na mwenye mume wake. Huku Irene Uwoya ana enjoy. Mambo ni pambe. Mimi nikukumbushe tu, kama bado huja subscribe, subscribe kwa kubonyeza alama nyekundu hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele, like, share na comment. Asante, na utakuwa wa kwanza kupata notifications za matukio yote ambayo tunawaposti katika chaneli yetu.